Wagwan, katika hii dunia wapo watu ambao wapo tayari kufanya lolote lile kwa ajili tu ya wale watu wanaowapenda. Hawajali lolote baya litakalowakuta. Kuna hawa vijana wawili wa kiume, huyu anaitwa Nkene na dada yake anaitwa Inoma. Baada ya kufiwa na wazazi wao wote wawili, wakaenda kulelewa na shangazi yao, lakini sasa wameshakuwa wakubwa, wamefikisha miaka 18 na shangazi yao akaamua kuwatimua nyumbani waende huko kwa walimwengu wakajitegemee, wakijifunza maisha. Ndugu hawa wakajaribu kumwomba shangazi yao awape nafasi ya kuendelea kukaa nao. Watafanya chochote kile atakachoagiza. Watapika, wataosha vyombo, watasafisha nyumba, ila tu awape nafasi ya kulala pamoja na chakula wakati wanajitafutia maisha yao. Lakini shangazi hakusikia lolote lile kutoka kwa hawa ndugu. Sasa wakaamua kuondoka pale na vinguo vyao vya Karume. Huyu ndugu wa kiume hapa alipo ni mgonjwa, anaumwa kifua, muda wote anakohoa tu. Sasa wahenga wanasema Mungu hamtupi mja wake. Ndugu hao wawili wakapata msamaria mwema, akawapa chumba kimoja cha kukaa, akiwaambia tulieni hapa mjitafute kimaisha na pia mtafute ujuzi wowote ule utakaowasaidia katika kuendesha maisha yenu. Vijana walipata ahueni, sasa angalau pa kulala pamepatikana. Kipengele kilichobaki ni watakula nini? Hapo sasa wanalazimika waingie mtaani kusaka doo. Ndugu wanabeba mchanga, wanashiriki katika kazi za ujenzi ili tu wapate chochote kile. Wanaosha magari, pesa kidogo wanayolipwa ndiyo hiyo hiyo inageuka mkombozi wa maisha yao. Sasa ugonjwa wa kaka ukatia kambi mwilini. Kaka anaumwa kweli kweli kiasi kwamba hawezi tena kuendelea na kazi za mtaani, na pesa hawana, chakula hawana pia. Sasa watafanyaje? Binti Inoma akaona hapa nikizembea kaka yangu atanifia humu humu ndani, huku namwangalia tu. Alichoamua ni kuinuka, akatinga hudi yake nyeusi pamoja na barakoa, kisha akaenda mpaka pharmacy. Alipofika binti akaagiza dawa ambazo alijua kabisa zingeweza kusaidia kufubaza makali ya ugonjwa wa kaka yake. Alipofungashiwa mzigo wa kutosha, akazuga kama vile anataka kutoa fedha za malipo. Muuza dawa alipojichanganya tu kupepesa macho, binti akasomba dawa na kukimbia nazo. Sasa muuza dawa akamwitia mwizi, mwizi, binti bila huruma. Mrembo na yeye akakaza mbio akikata mtaa huu mara mtaa ule, mababa wazima wamebeba magongo na bado hawakumpata. Binti akakimbia hatua kadhaa mbeleni akakuta gari imepaki, na hapa pembeni amesimama jamaa mmoja anaongea na simu. Mrembo akazunguka na kuingia ndani ya gari akajificha. Jamaa alipoona watu wengi wanakuja akaona ni heri niingie zangu kwenye gari. Sasa anawasha gari na kuondoka, kumbe ndani ya gari kuna mwizi, kwa hiyo akaondoka naye. Jamaa ameenda kama dakika chache hivi, anageuka nyuma, anashangaa mtu amejifunika hudi, alafu amejibanza hapo. Hey, wewe ni nani? Unafanya nini kwenye gari yangu? Tafadhali naomba unishushe hapo mbele. Tafadhali usipige kelele yoyote ile. Toka kwenye gari yangu. Toka. Wewe ni nani? Toka hapa. Binti akaona isiwe tabu, akashuka kwenye gari na kuondoka zake, ila bahati nzuri tayari alikuwa ameshawapoteza maboya. Binti akafika nyumbani na kumpatia dawa kaka yake. Brother anakunywa dawa ila anauliza, mdogo wangu, umezitoa wapi hizi dawa? Na unajua kabisa hauna hela, hauna hata mia mbovu. Ah, asante, lakini vipi, umekula chochote? Binti akamjibu kaka yake, brother, kunywa dawa kwanza upone, hayo mengine mwachie Mungu tu. Sasa tunaachana na hadithi ya hawa ndugu wawili, tunasafiri mpaka upande wa pili huku katika maisha ya kifahari sana, maisha ya kula kuku kwa mrija, maisha ya kifalme. Tunakutana na yule kijana wa barabarani ambaye alikutana na mwizi mtaani. Huyu kijana ni mtoto wa Crown Prince, jina lake anaitwa ni Prince Olisa. Sasa yupo hapa tangu jana analalamika tu, simu yake haioni. Mchizi katika kuwaza na kuwazua akakumbuka kuwa simu yake alikuwa nayo kwenye gari jana. Kwa hiyo kama imepotea basi imepotea ndani ya gari. Sasa ndani ya gari alikuwa na nani? Alikuwa na yule binti kwa muda mfupi sana. Jamaa akahisi kuwa huenda yule mwizi ameiba na simu yangu pia. Prince Olisa amekuja hapa sebuleni, anakula raundi tu, anazunguka huku na kule, anajiuliza itakuwaje, simu yangu ni muhimu sana. Mama yake akaja anamuuliza kijana wake, Prince, mbona una mawazo hivyo? Shida nini? Wakati sasa hivi inabidi ujiandae kuupokea ufalme. Queen Mother, kuna mtu ameiba simu yangu, lakini sio humu ndani, imeibiwa nikiwa nje. Mama akamwambia mwanawe, na uhakika simu yako ni muhimu, lakini sasa hivi kuna vitu vya muhimu zaidi vya kuzingatia. Njoo kwanza hapa tujadili.
Prince wakamkalisha chini hapo. Mama akamweleza kuwa baba yako haonekani tangu aondoke, hajarudi kulinda kiti chake cha ufalme, na wewe ndio mtoto wa kwanza, hivyo unatakiwa usimame kifua mbele kuchukua nafasi ya baba yako, uwe mfalme. Machifu wanakuja na tutakutana nao hapa sebuleni kuzungumza nao. Sasa Prince akauliza, mama, kwa nini tunakutana nao hapa sebuleni badala ya kukutana nao kwenye chumba cha kifalme? Mama akamwambia kijana wake, mwanangu, kile chumba kimebeba nembo ya ufalme wetu. Watu wabaya kama baba yako mdogo akiipata tu anaweza kukupindua akachukua yeye nafasi ya ufalme. Hivyo nimekifunga ili mtu yoyote yule asiweze kuingia na kuiba ile nembo. Wakiwa wanajadili, machifu wakaja, lakini hawakuja wote kwa sababu kuna mgawanyiko umetokea. Sasa hapo unielewe vizuri ili nisikuache mwenge mataa. Kuna familia mbili zinagombania kiti cha ufalme. Familia ya kwanza ni huyu Malkia ambaye kimsingi mume wake ndiyo alipaswa kuwa na utawala sasa hivi, lakini kwa bahati mbaya ametoweka na hajulikani aliko. Kwa hiyo nafasi yake inashikwa na kijana wake ambaye ni huyu Prince Olisa, na huyu mama anampigia upatu mwanawe aingie madarakani. Familia ya pili ni huyu mzee ambaye ni ndugu wa mfalme aliyetoweka. Yeye pia yupo na kijana wake ambaye ni Prince. Sasa kuna machifu wanasapoti familia ya huyu na kuna machifu wanasapoti ile familia ya mama Malkia, au unaweza kumuita mama yake Prince Olisa. Na leo hao machifu walipofika wakamwambia wazi kwamba kuna machifu wenzetu hawapo pamoja na wewe kabisa, mpaka pale baba huyu kijana atakapopatikana, huyo ndiyo atakuwa mfalme wetu. Mama Malkia akajaribu sana kuwasia kwamba jamani, sawa mume wangu hayupo, lakini damu yake si hii hapa ipo, anaweza kuwaongoza huyu. Ila machifu wamekaza fuvu, wanamuona kijana ni mdogo sana, itakuwa ngumu kuwaongoza. Huku upande wa pili chifu mwingine anaendelea kumpamba huyu mdogo mtu, anamwambia ikiwa kaka yako ametekwa na watu wabaya, basi huyo mtu angepiga simu, angekuwa amepata ajali basi tungesikia, lakini kaka yako amepotea kimya katika mazingira ya kutatanisha, na sisi tupo tayari kukusapoti wewe uwe mfalme wetu badala ya kaka yako. Haya sasa tuachane kwanza na hizi drama za kifalme, turudi mtaani. Sasa Prince Olisa akaingia zake mtaani na ile ndinga yake, akapaki hapo kwenye chocho fulani. Jamaa amedhamiria kuja kumkamata yule mwizi wake. Akili yake inamwambia kabisa kuwa huyu mwizi ndiye aliyeiba simu yako. Kwa hiyo leo amedhamiria kumkamata. Sasa akiwa ametulia hapa anasikilizia, kwanza wakapita mademu wawili, yule tunayemjua kama mwizi pamoja na rafiki yake, walikuwa wanaenda kwenye mishemishe zao. Lakini pia Prince alishindwa kumjua kwa sababu yeye alikalili nguo za huyu mwizi. Baada ya muda mfupi akapita mchizi wa makamo akiwa amevaa hudi, amejifunika mpaka kichwani. Prince alipomuona tu akajua kabisa kuwa yule pimbi niliyekuwa namtafuta atakuwa huyu hapa. Prince akaenda kumparamia, anataka kumpiga huku anamuuliza, "Wewe mwizi, simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi?" Jamaa akawa anashangaa, huyu jamaa vipi? Mbona kama amechanganyikiwa? Wanaume wakashikana mashati kupimana nguvu. Mrembo kule mbele akaona wanaume wawili wanapigana, lakini na yeye hakumbuki chochote kile. Basi kwa usamaria wema tu binti akarudi na kuwaachanisha wasipigane. He, nyie wanaume wazima mna nguvu nyingi eh? He, mwacheni hayo mambo ya kupigana. Huyu mpumbavu sana, nilikuwa namtafuta siku zote hizi. Wewe unanitafuta, unanijua mimi? Unanijua au kichaa umekupanda tu? Binti akatumia ujanja pale na kuwaachanisha wasipigane. Mchizi na hudi yake akaondoka. Prince alishakutana na mtu aliyemuhisi kuwa anamuibia simu yake, ila shida hamjui kama ni yeye. Basi mrembo akaondoka na kuendelea na safari zake. Prince na yeye akarudi zake kwenye ndinga. Hali ya Nkene imezidi kuwa mbaya. Binti imembidi ampeleke hospitali. Alipofika akaambiwa kuwa huyu kaka yako hali yake imekuwa mbaya sana, anapaswa ahamishiwe kwenye wodi ya upasuaji, afanyiwe operation ambayo ndiyo itaokoa maisha yake. Binti akauliza, ehe, hiyo operation inaweza kuwa na gharama kiasi gani? Daktari akamjibu, kima cha chini kabisa ni naira milioni 3. Binti ametoka pale haelewi kabisa hizi hela atazipata wapi. Sasa akaondoka hospitali na kwenda dukani, duka la mama mmoja hivi huwa anamfanyaga kazi. Akapewa kazi ya kupangapanga vitu hapa. Wakati anafanya hivyo, kuna mama mwingine mmoja ambaye yeye anafanya kazi katika jumba la ndugu wa mfalme aliyepotea. Sasa amefika hapa kwa shoga yake, anaanza kumpa ubuyu. Shoga le, nikwambie sasa, yani kule kwa ndugu yake mfalme, ha, maisha ni mazuri bara, yani pesa nje nje. Huyo Crown Prince sasa, yani analala juu ya pesa, kitanda chake chote kimejaa pesa tu. Binti aliposikia kuna mtu analala juu ya pesa, masikio yakamsimama, akaanza kusikiliza vizuri.
Binti Inoma aliporudi nyumbani akalala hapo kitandani, sauti ya yule mama akizungumzia pesa inamjia kichwani muda wote. Binti akaona, ha, shida iko wapi? Ngoja nikajaribu zali la mentali kwenye hili jumba la kifalme. Mpango wake ni kwamba aende kama mfanyakazi wa ndani, lakini siku akipata nafasi ya kuzama chumbani kwa mfalme au mwanamfalme, basi akiibuka anaibuka na kibunda cha fedha na anasepa mazima kwenda kumtibia kaka yake. Binti akasuka mchoro wake vizuri. Siku iliyofuata, Mungu si athumani, binti akaenda kuomba kazi na uzuri akapata nafasi ya kufanya kazi katika jumba hili la kifalme. Sasa mrembo akaanza kupiga kazi za usafi pale, ukimwona kama mtu vile, ila kumbe yeye amekuja kama mwindaji hapo, yupo kwenye dili la pesa ndefu. Sasa kwa mara ya kwanza Prince anamuona binti akiwa anafanya usafi, akaanza kumuongelesha, anamuuliza unaitwa nani? Umetokea wapi? Binti anajibu tu kila anachoulizwa. Mara baba yake akaja akamtoa pale akimwambia kuna mambo ya muhimu huku, njoo tuzungumze. Siku iliyofuata Prince akiwa anaongea na simu hapa, mara pap binti Inoma akapita akamwaga Prince kuwa anaenda sokoni kununua vitu. Prince akamwambia basi twende wote, nitakushusha hapo barabarani. Binti alikataa kupewa lifti na Prince, ila jamaa akasisitiza kuwa hilo alikuwa ombi bali ni agizo. Aya, choma ndani ya gari tuondoke. Sasa wakiwa wanaanza safari, binti akaambiwa akae huku nyuma ili wazungumze vizuri na Prince. Jamaa anaendelea kumuuliza maswali mrembo. Sasa ubaya ni kwamba hajui vizuri kutongoza, yeye anategemea pesa tu. Akamwambia, wewe si umekuja kufanya kazi upate pesa? Sasa usijali, mimi pesa ninazo, ukiwa na mimi utazipata nyingi tu. Mrembo Inoma akaogopa kuendelea na ile safari, akatafuta kisingizio cha kwamba amesahau vitu nyumbani, hivyo inabidi arudi. Prince akamruhusu mrembo kushuka na kutembea kwa miguu. Sasa binti badala ya kwenda sokoni akageuza na kurudi nyumbani, maana akashapiga timing zake, anajua kabisa hii mida wakubwa wa nyumba tayari wametoka pale nyumbani. Mrembo alipofika akazama ndani kwenye chumba cha mfalme, akasakanya huku na kule, mwishowe akaangukia kwenye draw. Akafungua ndani, anakutana na mafungu ya fedha za kutosha. Binti alifurahi kinoma, hapo kichwani mwake anaona kabisa brother wangu tayari amepona. Akiwa amekusanya pesa za kutosha mkononi mwake, kabla hajapiga hatua kuondoka, anashangaa kuna kitu kinamgusa huku mgongoni. Anageuka tu uso kwa uso na ndugu wa mfalme, amemtolea mimacho, anamwangalia tu binti Inoma akiwa anatekeleza wizi wake. Wewe ni mjinga sana, lakini nakusifu pia, una ujasiri kuzani kuwa unaweza kuniibia mimi. Ha! Wakati binti wanamuoji, Prince akatokea, anakuta binti amepigishwa magoti. Babangu, nini tena kinaendelea hapa? Huyu mjinga ameingia ndani mwangu akijaribu kuniibia. Hakuna mtu ambaye amewahi kujaribu hivyo isipokuwa huyu. Sasa Prince si alishaanza kumpenda huyu demu, kwa hiyo akaona ngoja amtetee angalau adhabu ipungue. Baba akamwambia mwanawe, huyu kwa kuwa ni mwizi, sasa nampa kazi moja, akiweza kuifanya vizuri nitamwachia awe huru, na akifeli tu basi nitadili naye perpendicular. Kazi gani hiyo anapewa mrembo? Binti Inoma ameagizwa aende akaombe kazi za ndani kwenye lile jumba lingine la kifalme ambalo linaongozwa na mama Malkia. Akishakubaliwa kupata kazi, kwa kuwa yeye ni mwizi, basi anatakiwa kufanya lolote lile awezalo, aingie kwenye chumba cha ufalme na aibe nembo ya kifalme, halafu ailete kwa huyu ndugu wa mfalme, ili jamaa haweze kujitangaza kama yeye ni mfalme. Sasa mrembo akaja kwenye jumba la kifahari kuomba kazi kama jinsi ambavyo ameagizwa. Picha linaanza, anakutana na yule jamaa ambaye alimuokoa barabarani. Mchizi akamuuliza binti, hivi wewe mbona kama nilishawahi kukuona mahali fulani? Ha, wewe ndio yule ambaye ulituachanisha ile siku. Mrembo akajibu, ndio, ndio, ndio mimi. Sasa simu ya Prince ikaanza kuita. Kwa hiyo jamaa akatoka pale. Alipokuja matroni wa hili jumba akamuuliza, binti, umekuja kufanya nini hapa? Ah, nimekuja kuomba kazi yoyote ile ya ndani. Mimi nafanya chochote kile. Matroni akamwambia kuwa hapa hakuna kazi, labda uje siku nyingine. Sasa binti Inoma baada ya kukosa kazi akaamua kurudi tena kule alikofumaniwa. Akawaambia kuwa amekosa kazi. Binti alikula kipondo cha nguvu, kwa nini ukose kazi? Akapigwa sana na baba, kisha akaambiwa rudi katafute kazi huko mpaka upate.
Binti akarudi tena huku uso umechakaa kwa kupigwa, akatulia hapo pembeni ya lango kuu la kuingilia ndani mpaka Matron alipomuona. Matron akaita walinzi pamoja na Prince naye akaja, wakamsaidia, ila wanajiuliza huyu binti alikuwa mzima, sasa nini kimemkuta? Wagwan, natumaini umeweza kubaki nami mpaka mwisho wa hii part 1. Basi ni kuombe tu uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu huku tunaisubiria part 2 ambayo hivi karibuni lazima nikuletee. Tutajua tu huyu mrembo imekuwaje, vipi, alipata kazi, alifanikiwa kuiba nembo kama alivyoagizwa au itakuwaje? Mimi ni Wagwan DJ.
Tulianza safari yetu kwa tabasamu la furaha, tukaahidi kushikana hadi mwisho wa uhai wetu. Lakini giza likatua ghafla kama wingu la hasira, likanipokonya mpenzi wangu bila hata huruma. Walipovamia nyumbani, moyo ulipata jeraha. Sauti za risasi zikaleta mwisho wa nyota kuangaza.